Nimejaribu kupitia maoni ya watu kadha wa kadha kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini miongoni mwa maoni ya watu ambao wameandika ni pamoja na Ali Lesi ambaye ameandika ujumbe mrefu sana na amedai kwamba baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Yanga wamepungua ubora, kwa maana kwamba wameshuka kiwango. Kwa mujibu wa Ali Lesi, ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuacha maoni yao hapo. Sasa tukizungumzia kuhusiana na wachezaji kushuka viwango ama kushuka kiwango, anatajwa pia miongoni mwa wachezaji ambaye haonekani kwa sasa kwenye kikosi cha Yanga. Hapa anamzungumzia Juma Mahadhi ambaye ametangaza kuweza kurejea na amesema kwamba bado yungali kwenye kikosi cha Yanga na ataingia kwenye kikosi hicho muda wowote kuanzia hivi sasa. Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine ambao watakuwa wanaweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kufahamu taarifa mbali mbali popote pale ambapo utakwepo. Ripoti zote hizi na kufikia na zinatolewa na mimi hapa Johnny Martin. Sasa na taarifa kuhusiana na kiungo mshambuliaji kwenye kikosi cha Yanga, namzungumzia Juma Mahadhi ambaye ameibuka na kudai kuwa yeye bado ni mchezaji halali wa kikosi cha Yanga na hivi karibuni atarejea kikosini kwa ajili ya kuweza kuipambania timu yake kwa uzuri zaidi. Mchezaji huyo kwa hivi karibuni ameelezwa kuwa aliachwa na timu hiyo katika usajili huu wa ligi bara, na hiyo ilikuwa inaelezwa mara baada tu ya mkataba wake kuweza kumalizika na wanajangwani. Mahadhi anasema kuwa matatizo ya majeraha ya goti ndiyo yalisababisha asionekane uwanjani na amekiri kuweza kurejea kwenye kikosi hicho. Anasema hivi: napata maswali mengi kutoka kwa mashabiki wa Yanga wakiuliza kuwa bado nipo Yanga au vipi. Ukweli ni kwamba mimi bado mchezaji wa Yanga ambaye nilisaini mkataba wa miaka miwili mara baada ya ule wa awali kuweza kumalizika. Hivi sasa nipo nje ya uwanja nikiuguza majeraha ya goti niliyoyapata kwenye msimu uliopita, hivyo bado sijapona na hivi karibuni nitaanza kuonekana uwanjani. Niwashukuru viongozi wangu kwa kunifanikisha kunisafirisha nchini India kwa ajili ya matibabu yangu ya goti ambayo yanaendelea vizuri. Mwisho wa kumnukuu. Huyo ni Juma Mahadhi ambaye anatajwa kuweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga, na maswali yalikuwa ni mengi ama yapo maswali mengi kuhusiana na mchezaji huyo Juma Mahadhi. Sasa atarejea kwenye kikosi hicho, na makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela pia amelizungumzia swala hilo na kusema kuwa ni kweli Mahadhi bado ni mchezaji halali wa Yanga mwenye mkataba wa miaka miwili ambao aliusaini siku za hivi karibuni. Kwa hiyo muda wote ama wakati wote kuanzia sasa atarejea baada ya kuweza kupona majeraha ama majeruhi ambayo yanamkabili na ndiyo ambayo yamemfanya kuwa nje ya uwanja, huku Yanga ikiendelea kujinoa ama ikiendelea kupambana na michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa kimataifa. Kwa haraka haraka, ngoja nipitie baadhi ya maoni ambayo yameandikwa kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kuna maoni ya Folonato Sizongo anasema kwamba rejea, tuko pamoja, twende tukaijaze uwanja. Haya, Vincent Mwalukunga anasema kwamba hapana, wale jamaa wako poa, swala la muda tu. Anazungumzia taarifa kuhusiana na baadhi ya michezo ambayo Yanga haijaweza kufanya vizuri. Haya, Brenda Gwembe yeye anasema kwamba wataongea mengi sana ila Zahera fanya kazi yako. Samuel Simon anasema kwamba hakuna mashabiki wanafiki wanakaa kumsifia kocha, muunganiko bado anasema kwamba tuone, kwani Yanga ndo wanaanza kusajili mwaka huu. Haya, mwingine wa mwisho kwa sasa Halima Kambi anasema kwamba inapendeza lakini pia asante kwa Rashidi Daudi, nimeona maoni yako, lakini pia Junior Ricardo pamoja na Kenneth Msigwa. Ili uwe miongoni mwa watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo unabonyeza alama Ya kengele itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati kupitia kifaa ambacho utakuwa unakitumia wakati wote. Kuanzia sasa Juma Mahadhi atarejea kikosini. Kwa hiyo mashabiki pamoja na wapenzi wa Yanga ambao wamemisi na kusema kwamba baadhi ya nyota hawafanyi vizuri, je, kurejea kwa Juma Mahadhi huenda kukaongeza kitu ndani ya kikosi cha Yanga ama la? Maoni yako yaandike, halafu nitayapitia. Nikutakie wakati mwema.